Warumi sura ya 8 mstari 26 Biblia inasema kadhalika Roho naye tusaidia madhaifu yetu, maana hutuombea kwa kuugua, hutuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yeye anajua nia ya Mungu au nia ya Roho. Kwa hiyo unapoomba sawasawa na nia ya Roho, ndipo ambapo Mungu anatenda. Lakini huwezi kuomba sawasawa na nia ya Roho kama ndani yako huna Roho Mtakatifu. Kwa lazima uchochee kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako, ili Roho Mtakatifu akikaa ndani, Roho Mtakatifu anajua Mungu anakuwazia nini. Nimekwambia Mungu alikuchagua toka kabla kuwekwa misingi ya dunia, yaani kabla wewe hujazaliwa duniani, kabla hujaja Majohe, Mungu alishajua wewe utakuja Majohe. Mungu alishajua wewe utaolewa na fulani. Mungu alishajua utaenda sehemu fulani. Leo tarehe 20 mwezi wa 10, Mungu alishajua tarehe ya wewe kufa, tarehe ya ulikuwa uliokuwa nao, watoto uliokuwa nao, safari utakazopita. Kwa hiyo unawezaje kuyapata mambo hayo ukayatenda sawasawa Mungu anavyotaka? Lazima ndani yako uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwingine anakuambia si fulani ana kibali, bali fulani akifanya mambo yake anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu fulani alipopokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akamfunulia kujua mafumbo ya Mungu, na Roho Mtakatifu akamwongoza kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa alipoanza kutenda mapenzi ya Mungu, automatically Roho Mtakatifu akamwonyesha kile ambacho Mungu anataka atende, na alipotenda kile ambacho Mungu anataka atende, Mungu akampa sawasawa na haja ya moyo wake. Watu wengi, Yakobo anasema mnaomba mpaka kwa sababu mnaomba kwa ajili ya kutimiza tamaa za mwili wenu. Sasa unapoomba kwa ajili ya kutimiza tamaa ya mwili, maana yake unaomba pasipo kujua Mungu anataka nini. Mungu anampa mtu kitu anachokitaka yeye. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu hakupanga kuwapa nyama tu, walitamani wale wana, lakini wenyewe kwa sababu walikuwa wanapenda nyama, walipolilia nyama, nyama zilipokuja, Biblia inasema zikawakaba kooni, wote wakafa. Kwa nini? Walilazimisha kile ambacho Mungu hakupanga. Wewe kama mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu hakupi ili akusaidie. Nimekwambia kuna mtu angekuwa na fedha leo asingekuwepo hapa ibadani kabisa. Kuna mtu angekuwa na cheo kizuri leo, ni bosi sehemu fulani fulani, watu wangekuwa wanateseka na kuhangaika. Kuna vitu Mungu anakunyima ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya tabia na mwenendo wako. Kwa lazima ujue mapenzi ya Mungu juu yako ili uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili Mungu afungue milango ya baraka na neema kwenye maisha yako. Kuna watu wengi waling'ang'ania kukaa Mungu asipotaka wakae, wakajikuta wamefariki, wameuliwa, wameangamizwa. Kwa nini? Waliangalia kwa macho ya nyama, wakafikiri ndio mapenzi ya Mungu, wakaenda wakaangamia. Nikwambia siku moja, laiti kama Lutu angekuwa anajua kule Sodoma na Gomora, akifika kule atatekwa, mali zake zinyang'anywe, asingekwenda.